Kuhusiana na swala zima la viuatilifu vya korosho au kwa Kiingereza tunasema pesticides, mfumo wa viuatilifu katika zao la korosho, kwanza niseme kwamba unahusisha taasisi kuu mbili muhimu sana. Sisi Bodi ya Korosho ni wasimamizi wa zao kwa mujibu wa sheria namba 18 ya mwaka 2009 na kanuni za mwaka 2010. Lakini mfumo wa upatikanaji au mfumo wa usambazaji wa viuatilifu vya zao la korosho unahusisha TPRI iliyoko Arusha, makao makuu kama tunavyojua, lakini na taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Naliendele iliyoko hapa Mtwara. Katika mfumo huu unaonyesha kwamba viuatilifu vya zao la korosho kabla ya kusajiliwa katika taasisi ya utafiti ya TPRI Arusha ni lazima vifanyiwe utafiti na TARI Naliendele. Ikumbukwe kuwa TARI Naliendele ndio ambao wao wana mazingira sahihi ya kufanya utafiti na majaribio ya viuatilifu vyote katika zao la korosho. Sasa ubora wa korosho unapatikanaje? Ubora wa korosho Tanzania haupatikani kwa kulima tu hivi hivi. Unapatikana kwa kudhibiti magonjwa na wadudu. Ni kwamba kilimo cha korosho Tanzania kinakabiliwa na magonjwa na wadudu, na baadhi ya magonjwa yameshaanza kuleta usugu, na kama yameshaanza kuleta usugu, ndio pale ambapo sasa sisi kwa kushirikiana na wataalamu walioko TPRI na TARI Naliendele tunatoka sasa kwenda kuwaelekeza wakulima namna ya kutumia dozi sahihi ya vile viuatilifu kwenye zao la korosho ili kuondoa usugu, na tunawaambia wakulima wazingatie dozi sahihi, kwa maana ya kwamba wasiende kutumia viuatilifu kwa mazoea. Kwa hiyo kwangu mimi nije kwenye hoja ambayo ubunifu ambao umefanywa na TPRI. TPRI imefanya ubunifu mzuri kwa sababu hiyo namba walioianzisha itawawezesha wakulima wetu pale wanapoona kiuatilifu kiko sokoni wapige simu sasa ili wapate matumizi yake sahihi ya hicho kiuatilifu husika. Lakini pia niwapongeze TPRI utaratibu wa kwenda sasa kukagua vile viuatilifu, kuona kwamba je, vina ubora kama vile ambavyo wao wameruhusu kwamba visambazwe. Hilo jambo litasaidia sana kuondoa wale wasambazaji au wafanyabiashara wa viuatilifu ambao kwangu mimi naweza nikawaita ni makanjanja. Yaani kwamba ni watu ambao wenyewe sio waadilifu, wanatafuta njia za mkato za kutengeneza kipato kwa kusambaza kwa wakulima viuatilifu ambavyo vinazaniwa kuwa ni feki. Nasema vinazaniwa kuwa ni feki kwa sababu najua TPRI ndiyo kisheria ana mamlaka ya kusema kiuatilifu hiki ni feki. Kwa hiyo niseme kwamba utaratibu huo TPRI waliouanzisha hususan kwenye zao la korosho unatakiwa utekelezwe kwa asilimia zaidi ya 100, kwani utaongeza tija kwenye uzalishaji wa korosho bora ambao sasa utaendelea kumlinda mkulima wetu wa korosho Tanzania kuweza kupata bei nzuri ya korosho zake katika masoko ya kimataifa, lakini katika masoko yetu yaliyoko hapa ndani. Kwa kufanya hivyo, mchango wa zao la korosho katika kujenga uchumi wetu utaendelea kuimarika. Msimu wa 17-18 zao la korosho zimechangia zaidi ya dola milioni 595. Sio haba, ni kiasi kingi zaidi katika kujenga uchumi wa nchi. Kwa hiyo kama sisi sote kwa pamoja, TPRI, Bodi ya Korosho pamoja na TARI Naliendele, tukasimamia utaratibu huu uliowekwa na TPRI, utakuwa na manufaa zaidi kwa wakulima, lakini pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana hilo jambo, na sisi Bodi ya Korosho kwa namna ya kipekee tutachukua hiyo namba, tutachukua na huo utaratibu wote ulioandaliwa na TPRI. Kote ambako tutakuwa tunapita, sisi tutakuwa tunahubiri